Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu, umueleze afahamu.
PAM D bana, siku hizi watu wanaogopa fulani hivi. Yaani mtu anakwambia mimi kuachia ngoma bana kipindi hiki cha uchaguzi noma. Unajua uchaguzi bana huu moto sana. Sasa ukiachia dude langu linaweza likapotea, lakini wewe unaachia mawe tu, hamna kwere. Hiyo kwako imekaje?
Mi siku zote waga siogopi kwa sababu naamini kazi yangu ni nzuri na kuna watu wanaosikiliza. Kwa hiyo mara nyingi sio katika kampeni tu, mara nyingi hata Corona pia niliachia nyimbo kwa sababu naamini kazi zangu ni nzuri.
Yeah.
Yeah, siogopi chochote. Unapofanya vizuri hauwezi kuwa na wasiwasi. Kwa nini uogope na katika kazi yako nzuri?
Yeah.
Yeah.
Mapokezi ya Umeniweza yalikuwaje? Unaweza ukatupitisha hapo kidogo?
Yalikuwa mazuri, naweza nikasema ni mazuri, na nilivyokuwa nimelenga mimi ilikuwa ni watu wasikilize mziki kwa sababu walikuwa wana hofu na Corona. Kwa hiyo wanapokaa majumbani waweze kusikiliza ngoma pia, sio kwamba watakaa tu wanazungumzia Corona kila siku. Naona kwa kiasi kikubwa pia imechangia ujue mpaka hata saa hizi hakuna tena magonjwa ya Corona.
Yeah.
Imewafariji wengi ya.
Si ndio eh?
Yeah.
Bana, fresh sana. Round hii bana umetuletea brand new flavor eh?
Yeah.
Yeah, na umekuja na moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa sana kwenye huu muziki.
Yeah, kabisa yani.
Mshanelewa bana eh? Mama yetu Patricia pale, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Heshima yako kwanza bana, shikamoo.
Shikamoo mama.
Marahaba, marahaba, poleni na kazi.
Asante sana.
Asante sana.
Asanteni kwa kutupokea.
Ungesogelea kipaza chetu hicho bana, tungekupata vizuri sana.
Haya.
Bana Daboy, nadhani kipindi hicho bana utakuwa mzee wangu, ulikuwa bado hujazaliwa. Kipindi hicho bana unaambiwa ewe njiwa, ewe njiwa.
Mama yuko kwenye enzi zake. Yuko wa moto.
Njiwa anapelekewa salamu bana.
Ila mimi nimesikiliza mzee wangu.
Hizo
Nimesikiliza sana, huwezi amini. Sema najaribu tu kuvuta picha kwamba ukaribu ambao uko nao mama na Pamdafa Pam D umekuwa ukaribu wa aina yake yani.
Naam.
Unafikiri unapomwangalia Pam D unamuona katika engo gani? Yaani katika jicho gani? Kwa sababu wewe unajua haya mambo.
Ni binti kwanza anayejituma, halafu anakubali kazi zake. Unajua ukifanya kitu kwanza ukikubali wewe mwenyewe, halafu ndio uwape watu. Yaani ni anayejituma, halafu ni mtundu, anapenda kuchanganya vitu. Kwa mfano safari amekuja kivingine kabisa. Mtashangaa wenyewe yani.
Okay.
Si ndio eh?
Ndio maana niko naye.
Lakini Pam D amekuwa sio mtu wa kutoa back to back sana. Yaani anatoa tu nyimbo moja hivi, inaweza kasikilizia muda mrefu, mashabiki wanakuwa na misi sana. Hii unaizungumziaje pia? Kwa sababu inaonekana kama ukaribu huu wewe ndio unaweza kuwa meneja eh?
Amna, ngoja niseme kwamba yeah, unapoachia kazi, unapofanya kazi yako, sio kwamba utafuatisha tu mkumbo kwa sababu fulani kafanya mimi nitoe kila wakati.
Unaisemea wewe.
Lazima wape muda watu wasikilize kazi yako, ione inaendaje. Kwa mfano wakati nimeachia kazi yangu ya kwanza nimempata pia niliipa muda, sikuwa natoa tu haraka haraka. Lazima kazi iende yani.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Turudi kwenye jambo ambalo Stewart aliligusia la campaign. Umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wametembea kwenye campaign. Experience ambayo umeipata kwenye show za campaign, ukizingatia tulikuwa hatujapiga show kipindi kirefu hapa. Kitu gani ambacho umegain zaidi?
Kwanza ni kwenye kampeni za Mheshimiwa Magufuli ni kampeni. Kwanza wewe mwenyewe ukisimama katika jukwaa la Mheshimiwa Rais kwanza lazima ujidai ujue kwamba na mimi nimeperform kwa, yani ni kitu ambacho ni kikubwa sana, ni heshima ambayo ni kubwa sana. Na kitu ambacho nimepata kujifunza ni jinsi ambavyo kuona watu wanasupport, wanaokubali muziki kwa njia moja ama nyingine, inasaidia pia kuwapa promo wasanii. Yeah.
Okay. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri, lakini pia walikuwa ni watangazaji, waliowahi kupitia pia kwenye utangazaji. Kuna siku tutarajie kwamba tusikie Pam D anakuja kwenye kipaza kama mtangazaji?
Yeah. Yeah, washanitafuta watu tofauti tofauti, makampuni tofauti nifanye nao kazi ya kutangaza. Kwa hiyo watu tu wakae tayari, chochote kinaweza kikatokea. Yeah.
Hiyo inakuwa exclusive hii.
Yeah, chochote kinaweza kikatokea. Yeah.
Haina noma.
Sawa.
Kazi mpya tutaizungumzia baadaye mzee wangu.
Kazi mpya?
Kazi ya Pam D tutaizungumzia baadaye, ya moto sana.
Kwa nini tusizungumzie?
Kama alivyopendeza hivi leo hii mzee wangu. Mzee wangu kazi ni ya moto sana.
Mimi nadhani tuizungumzie tu hii kazi kwa sababu Pam D wako watu wengi sana ambao Umefanya nao kazi na unatarajia pia kufanya nao kazi, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna uspecial fulani ambao umeuona kwa mama, ndio maana ukaamua kufanya hii track. Labda unge share na sisi hicho.
Mama kwanza Patricia Hillary ni mtu ambaye namsikiliza, napenda sauti yake. Yaani napenda sauti yake, nisiwe muongo, napenda sana sauti yake kwa sababu ukisikia sauti yake mwenyewe nakutoa pangoni.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa jinsi ambavyo nilimtafuta mwenyewe na kumwambia kwamba natamani kufanya naye kitu kwa sababu naona kitu, yani ana talent. Unajua kuna mtu ana kipaji kipo tu, yani kinaishi siku zote.
Yeah.
Ana madini ambayo hayawezi kupotea.
Yeah.
Ndicho alichofanya na uzuri akakubali tu kwa urahisi. Nikushukuru pia mama, na nimefurahi sana
Yeah.
Asante.
kufanya kazi yangu hii. Yeah.
Si ndio eh?
Shukrani.
Yeah.
Mama, tunaomba tupige story, si vijana tunaita story, tunapiga story kidogo maana
Hamna shida.
Eh.
wanakuambia sehemu yote ambayo hamna wazee bana kuna uhuni hapo unaendelea
Mm. Wao sio wanasemaje? Mko mnaita soga nini? Tupige soga au tufanyeje?
eh?
Vyote ni sawa.
Vyote.
Turudi kwenye uandishi wa vijana sasa hivi.
Sawa sawa.
Nyie mlikuwa mmebase kwenye uandishi fulani ambao ukisikiliza nyimbo zenu sometime unagundua kama hamna ukakasi sana, si ndio eh?
Ni kweli.
Vijana sasa hivi wanaweka mambo hadharani kidogo. Labda kwa upande wako ni vitu gani ambavyo mlikuwa mnazingatia zamani katika swala zima la uandishi?
Kwanza nataka niwaambie kitu. Kutoa nyimbo sisi zamani lazima ipitiwe na watu kwenda kuiangalia.
Mm. Mm.
Na mashairi lazima uyatunge yanayokaa muda mrefu, sio ya muda mfupi.
Mm. Mm.
Na tungo zetu sisi zilikuwa ni kubwa na ni kali. Kwa tungo za sasa hivi ni nyepesi sana kwa kweli. Mtu hawezi akaiweka nyimbo ikakaa hata miezi mitatu.
Mm.
Nyimbo inaisha utamu. Lakini tungo zetu zilikuwa ni nzuri. Unatulia, unatunga kweli kweli. Mtu sasa hivi watu wanatunga siku moja sijui.
Masaa kadhaa.
Sisi unaweza kukaa hata miezi mitatu unatengeneza verse mbili.
Mm.
Oh.
Unaweza kukaa hata wiki unatengeneza chorus.
Mm.
Umeona eh? Saa zenu ziko nyepesi sana. Ndio maana nyimbo haiwezi kukaa.
Mm.
Unatakiwa kutulia, utafute mashairi ambayo kwanza sio ya kuacha wazi.
Mm. Mm.
Sisi tulikuwa tunayafunika, hata mtoto akisikia hawezi kujua kwamba hawa wanaimba nini.
Mm.
Haya ya kwenu yako wazi sana na pia hayako standard.
Mm.
Yaani mtu anakwenda kuokota vineno vineno tu, anachukua kishairi hiki, sio anakiokota wapi, anakuja anachanganya, anapata shairi.
Mm.
Sisi mashairi lazima ukae sana.
Mm.
Eh.
Na pia huwezi kutoa nyimbo kila mwezi.
Mm.
Sisi unaweza kutoa nyimbo ukakaa hata miaka mitatu, minne.
Mm.
Nyimbo inakwenda tu, yani watu hawaishi hamu.
Mm.
Lakini hizi kwa sababu zinaisha muda mfupi, lazima zinachuja kutokana na mashairi yake.
Mm.
Mm.
Okay.
Sawa. Pam alipokuwa approach uweze kufanya naye kazi, ulilichukulia vipi? Uliona ni msanii ambaye inabidi umsikilize kwanza, ama ni msanii ambaye tayari ulikuwa unamfahamu, ama ilikuwaje?
Ni msanii ambaye nilikuwa namfahamu vizuri na kazi zake nilikuwa nazisikia, nazipenda, na hasa alipotaka hii kazi ambayo tumefanya, kwa sababu nina utaalamu nayo, nikajisikia vizuri sana.
Mm.
Nikamwambia hapa umefika.
Yeah.
Hii kitu tutaifanya kwa moyo mmoja, yani jisikie vizuri. Alafu pia mimi ni mama.
Mm. Mm.
Kila msanii akiniomba kufanya naye kazi mimi huwa nakuwa niko tayari.
Yeah.
Na kazi naifanya kweli kweli mpaka mwenyewe anafurahi.
Si ndio? Mama,
Nimeshafanya vitu hivyo sana na hata nyimbo wengi nimewapa.
yeah.
Okay.
Ah. Lakini ulikuwa na kituo chako cha baadhi ya wasanii ulikuwa unawasimamia eh?
Ndio.
Ile project ilishia wapi ile?
Nilipata matatizo mimi.
Mm.
Niliuguliwa na mtoto wa mwanangu ambaye mwanangu tayari ameshafariki.
Mjukuu manake.
Kale ni kajukuu kangu kaliumwa 2018, nikakaa hospitali ya Mloganzila mwaka mzima.
Mm.
Kwa hiyo nisingeweza kuendesha ile kitu.
Pole sana.
Yeah.
Pole sana.
Lakini taratibu hapo, asante nashukuru. Kwa sasa naendelea vizuri.
Mm. Mm.
Mloganzila walipewa mkono mkubwa na Mungu.
Mm.
Yuko vizuri sasa hivi.
Si ndio?
Mwaka mzima alikuwa hospitali, miezi 6 alikuwa ICU.
Mm.
Yeah.
Pole sana.
Pole sana bana.
Nashukuru sana.
Kiukweli nyimbo zako zimeenda mbali sana tofauti na wewe. Yaani mtu akikuona okay, ndo yeye, unajua eh?
Sana.
Unahisi hiyo ilikuwa, yani hiyo ilitokana na nini? Kwa nini wewe jina lako pamoja na taswira yako imekuwa ngumu sana mtu kukufahamu zaidi ya nyimbo zako? Yaani nyimbo zako zimeenda zaidi kuliko wewe.
Mimi nadhani ni chombo ambacho nilikuwa nipo. Ukishafanya kazi ndani ya jeshi, kufanya vitu vingine inakuwa ni ngumu.
Mm. Mm.
Lakini pia nashukuru jeshi limenipeleka mbali. Kwa Hizi kazi japokuwa nabanwa sehemu fulani. Nchi za Afrika mimi nimezimaliza zote kwa ajili ya jeshi.
Oh.
Baada ya kufanya kazi za mimi mwenyewe sasa ndo nikaanza kuingia nchi. Nimeenda Ulaya mara nyingi kwa ajili ya hizi nyimbo zangu.
Yeah.
Wenyewe wanasemaga we.
Wow.
Kuna kipindi bana tukasikia taarifa mbaya sana kwamba Patricia bana amefariki. Umeona zilisambaa sana hizo story na sikujua ni sababu gani ilisababisha vile.
Wakati wanatangaza hicho kitu nilikuwa niko Msumbiji. Aliyekuwa amefariki ni anaitwa Elizabeth Sijila. Kwa sababu ni mwimbaji mwenzangu, wakatangaza hivyo. Na baadaye alipofariki Mama Shakila ambaye pia yuko kwenye kundi letu, pia wakasema ni mimi nimefariki. Kwa maana hiyo baada ya kufariki, kutangazwa hivyo, alinitafuta marehemu Ruge.
Mutahaba.
Akasema nasikia huyu mama amefariki, lakini mimi napenda nyimbo zake tuzifanyie. Akaambiwa hapana, mama huyu yuko hai, ndo akanifuata pale jeshini. Nikarudia naye zile nyimbo.
Okay.
Ndo alikuwa meneja wangu.
Okay.
Bana, hongera sana. Kuna chochote ambacho uliweza kunufaika kutokana na kazi ambazo umezifanya, kwa sababu ni kubwa sana?
Namshukuru Mungu.
Yeah.
Nimepata nyumba mbili, watoto wangu wamesoma vizuri na maisha yangu sio mabaya kihivyo. Namshukuru sana Mungu, japo kwa sasa nimeacha jeshi.
Yeah.
Ndio nataka nijiandae tena. Tukishafanya nyimbo ya mwanangu ikikaa vizuri kiisha, na mimi niko kwenye msafara nafuata.
Si ndio eh? Yeah, tumebidi tutulie na wewe kidogo bana, kutokana na kwamba Pam D tumepiga piga naye story nyingi kidogo hapa katikati, au sio? Iko na ngoma kibao. Swali langu mimi la mwisho kwako, ukiachia mbali Pam D, ni msanii gani ambaye unamwangalia wa kizazi hiki hapa cha sasa hivi unatamani kufanya naye kazi pia, hata akirudia nyimbo zako utakuwa proud sana?
Lady Jaydee ambaye nimefanya naye hii karibuni nilivyokuwa natimiza miaka 20 ya usanii wake.
Lakini mkongwe kidogo huyo eh?
Yule ni mkongwe.
Kwa sasa hivi hapa kidogo vipi?
Hapa katikati na mimi nafikiri yoyote tu atakayejisikia kufanya kazi na mimi niko tayari.
Uko tayari?
Yes.
Sawa. Pam D, Mambeza, mmezungumzia nini humo ndani bana?
Tumezungumzia umbea kwa Mambeza, maana yake umbea wa Kisambaa. Hii ni nyimbo ya Kisambaa tumepiga, ya sound mpya kabisa katika Bongo Flava, kwa sababu tunaamini kwamba kuna flavor tofauti tofauti.
Oh.
Unajua kuna nizungumzie kwamba katika Bongo Flava saa nyingine unakuta kila mtu yani sound imekuwa sawa. Mtu akiimba hiki unaweza kumfananisha ni yule ni nani sijui nini, lakini ukija tofauti mtu anajua kabisa huyu ni fulani. Kwa hiyo inajulikana kabisa hii ni style gani.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Pam D, wasanii wa kike wamekuwa na changamoto sana sasa hivi wakizungumzia kwamba wengi wao wanajaribu kupush, lakini inaonekana kwamba kuna watu kama wanakatisha tamaa hivi. Kwako wewe hii taswira unaijengea kitu gani katika muziki wako?
Mimi sijawahi kukata tamaa hata siku moja, sijawahi kukata tamaa hata siku moja. Naamini kabisa katika uvumilivu. Kwa hiyo kivyovyote vile changamoto zipo nyingi sana, sio katika muziki tu, hata katika biashara na maisha mengine yoyote yale. Kwa hiyo ni akili ya mtu tu, ukikatishwa tamaa usikubali kukata tamaa. Yaani ni mtu wewe mwenyewe kuwa na confidence na kujiamini. Wewe kwa nini ukatishwe tamaa na unajua kabisa hili ni jambo langu na nishaliwekea nia, lazima lifanikishe. Kwa hiyo ni watu tu wenyewe wasikate tamaa, wajikubali na waamini katika kile ambacho wanakifanya.
Au.
Yeah.
Sawa. Video ya hii track tutarajie lini bana? Maana tunataka tuone unyama mliofanya na mama humo ndani.
Hatari sana kitu kitakachotokea humo. Baada ya wiki moja tutachia video ya hii ngoma.
Yeah. Si ndio eh?
Yeah.
I know, basi mngetupa kionjo japo kidogo tusikie ladha sisi. Live kabisa. Mama, kwanza tuanze na mama.
Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu, umueleze afahamu kwamba napata tabu. Ni mdodo mamie ngwai, ni mdodo, ni mdodo tatie ngwai, ni mdodo, ni wadodo na globo, ni wadodo jamani, ni wadodo waume, ni wadodo jamani, mapenzi yananitatiza ye.
Awawa. Hey, awawa. Eh, awawa. Eh, awawa. Awawa. Itatiza Si ndio eh?
Hata ati hana hea nie kai iminae, hata ati nie kai iminae.
Nie kai iminaye, hata ati hana hea nie kai iminaye.
Manake nini hiyo?
Yaani hata kama ana hela niacheni niwe naye, hata kama ana mali niacheni niwe naye.
Hata kama ana hela.
Dunia hii ni ndogo, ukitaka nenda kaloge.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.